Mchungaji yeyote ambaye hawezi kukuambia kuhusu mavazi yako yalivyo kanisani, Yesu anampendeza Mungu. Mchungaji yeyote ambaye hawezi kukuambia hivyo ulivyovaa sivyo tunapaswa kuvaa sisi. Sisi ni tunamwiga nani? Kristo, sifa zake. Kristo angekuwepo asingevaa hivi. Kama hawezi kukuambia kuhusu mavazi yako, hawezi kukuambia kusex kabla ya ndoa ni dhambi. Any pastor who cannot tell you about how you have dressed so bad will never tell you that sex before marriage is a sin. Kama mchungaji anakuacha unaonyesha mahips yako wazi, hawezi kukunyima kwenda kulala na mwanamume upate hela kumpa sadaka. Brother, hilo denge uliopiga sio sifa ya Mkristo, si ndio? Hilo denge uliopiga kichwani sio sifa ya Mkristo. Hauwezi kukukatalia kwenda wewe kucheza dili la ajabu mletee hela kanisani. So mchungaji ambaye atakwambia ulivyovaa sio vizuri, ni kweli unampenda Mungu, lakini uvaaji huu sio wa kiroho. Huyo mchungaji hana shida na hela yako, ana shida na nafsi yako. Lakini mchungaji ambaye hakuambii kuhusu vazi lako, hakuambii kuhusu tabia zako, bora tu umekuja na sadaka, huyo hana haja na nafsi yako. Huyo anahitaji nini? Pesa yako. Ili niamshe kama mke wangu nikamwambia Mungu amenifundisha kitu cha ajabu sana hapa. Tukaingia kwenye Biblia tukaanza kuangalia. Kumbe issue ya mavazi, watu wanasema Mungu anaangalia moyo, Mungu aangalie mavazi. Ni ujinga. Imeandikwa. Imeandikwa vizuri. Na nitakwambia kwa nini. Timotheo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaendesha makanisa ya kitajiri. Kitu ambacho hamjui. Sio kwamba watu hawasomi. Sisi sio theolojia zao wanasomeaga wapi? Mimi sisoma theolojia lakini navijua vitu muda mrefu viko tu. Na sisoma theolojia. Kama kuna watu ambao walikuwa wanaongoza makanisa ya kitajiri ni nani? Timotheo. So kwenye kanisa lake wamama walikuwa wanakuja kwa style kuonyesha hadhi zao. So mama alikuwa anapiga wigi lake ili ujue hadhi yake. Unamwangalia mapambo aliyoingia nayo. Ili ujue hadhi yake ni mtu wa namna gani. Unaangalia alivyovaa. So wakawa wanashindana kwenye mavazi kwa sababu kanisa lao na nini? La kitajiri. So kukawa hakuna tena maadili ya kiroho. Watu wanashindana namna ya kuvaa. So Paulo aliposikia habari akaandika waraka. Oh, haijai kuandikwa. Nyinyi mnasema tu kwamba Biblia haijai kuandika, Mungu anaangalia roho. Angalia hapa. Mchungaji asiyekuambia kuhusu mavazi yako, kuhusu tabia zako, kuhusu mienendo yako, anachojali ni umekuja kanisani na sadaka umeondoka. Huyo hana shida na nafsi yako iende mbinguni. Huyo ana shida na sadaka yako pekee. Na ndio maana hakuonyi. Unawezaje kuanika mahipsi kanisani alafu sema unaenda mbinguni? Mbinguni sio kidimbwi. Mbinguni sio samaki samaki. Mbinguni sio sehemu ya kujiuza. Unaendaje mbinguni wakati ukushachafua? Imagine unakutana na mdada, unajua mpaka mapaja yake yalivyo. Na umekutana naye wapi? Kanisani. Yaani unakutana na mdada kanisani, tayari ushamuonaga mapaja yake kabla mume wake hajayaona. Mchungaji anayaona na anashangilia, anaona ni sawa. Mchungaji wa hovyo, washirika wa hovyo, kanisa la hovyo. Mungu mbinguni akikaa pale akiangalia hapo mnamwabudu. Hivi unaweza, hivi kuna watu wanavaa leo, muulize mbele ya baba yako tu mzazi, unaweza kuvaa vile na kumwendea? Kama baba yako tu mzazi aliyekuzaa, huwezi kumwendea ukiwa umevaa vile. What about God? Baba yako tu ambaye ni mwanadamu kama wewe, huwezi kumwendea vile na kimini chako. Kinguo kimekubana namna hii, makalio yamebanwa namna hii, na uko sawa kanisani. Sisi hatuangalii mavazi kanisani kwetu, ujinga mtupu. Wote nyinyi ni motoni pamoja na mchungaji wenu. Watu mnataka tu kusifiwa, kusifiwa tu, kuhubiriwa tu, kutiwatiwa moyo. Injili ambayo imegharimu maisha ya Kristo Yesu, mnaifanya peti peti kirahisi rahisi tu. Unavaa tu kinguo cha ajabu ajabu na unaona ni sawa. Na mtu akikwambia dada, hivi unavaa sio sawa na Mkristo kuvaa, wewe unaweza kumtukana, unamwona yeye katoka chelewa. Umechelewa wewe. Unaenda motoni basi, badilika. Oh. Hivi unajua injili ni nini? Injili iliyofanya watu wakakaangwa kwenye mafuta. Injili ambayo imefanya watu wakasulubiwa kichwa chini miguu juu. Injili ambayo watu wameburuzwa barabarani. Injili ambayo watu wameifia. Wengine wamefungwa gerezani. Alafu wewe unaipokea hiyo injili na unavaa kimini. Una tofauti gani wewe na kahaba? Tunamtazama mdada wa kanisani alivyovaa na kahaba. Hatuoni tofauti yoyote. Tumchukue mdada wa kanisani leo, tumchukue na kahaba, tuweke mbele hapa. Una Roho Mtakatifu gani asikwambie hivyo ulivyovaa sio sawa? Yaani kwa sababu tunaingia kanisani pale mnashangilia tu, mnaimba imba pale, mnacheza mapambio, mnatena tena moyo pale. Unachoambiwa ni kutoa moyo tu, utabarikiwa, utabarikiwa. Hamjali kuhusu utakatifu. Na unamuona mchungaji wako ana akili kweli kweli. Chizi huyo toka. Unasindikizwa motoni hivi unajiona na hujui. Nyie, hebu thamini wokovu ni kitu cha thamani sana. Unajua wokovu ni kitu cha ndio maana mlokole umeokoka lakini mapepo yanakuangusha kila leo. Sasa wewe unavaa manguo mafupi, umeshatamanisha wanawake, wanaume, kila mwanaume amesha kutamani. Unategemea nini? Mapepo ya uzinzi yasikufuate? Mlokole kabisa, mlokole ni mlokole. Ana jinsia ya kiume ya mdoli. Mlokole anayo na ameokoka. Mimi sina shida na mwanaume na mdoli wangu unanitosha na ni mlokole. Na wapo makanisani tunao. Ukristo umevamiwa, hakuna heshima kanisani, kila mtu anajisikia, nenda tu unavyojisikia. Hivi mnajua thamani ya Ukristo? Kristo amekufa kwa ajili ya hii injili mzee. Amemwaga damu yake msalabani, uchungu wa maumivu, akalia kilio cha ajabu, akasema Eloi Eloi Lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ili akukomboe wewe. Alafu umepokea wokovu wake. Unapiga kimini na unaingia kanisani fresh. Unapiga mlegezo fresh, unaingia kanisani. Mkaka huna Mungu, upo upo tu, kazi kutongoza tu wanawake. Unatongoza mwanakwaya huyu na malizana naye, unaanza na huyu. Watu wanatoka duniani, wanakuja kwa Mungu. Unatoka kwa Mungu, unarudisha duniani. Wewe unastahili adhabu tu ya mauti. Ukiongea hivi unaonekana umechelewa. Hatujachelewa mzee. Hakuna wokovu wa kisasa. Mungu ndiye yule jana, leo na hata milele. So kama Mungu anataka utakatifu, tu maintain utakatifu na inawezekana. Kwani ukivaa tu vizuri gauni yako nzuri kama binti, kuna shida gani? Lakini unakuta mtu amevaa kinguo na anafaa kuboost, mdada na boost, na nakwambia watankoma. Akiwa kwenye kio pale anafaa kuangalia kaka fulani kiniangalia hapa vipi. Na ndio maana katika watu ambao wanaongoza kutokuolewa ni walokole. Fuatilia. Nani ataoa kahaba? Sifa zote za kahaba za nje unazo. Zote za kahaba unazo. Kahaba ana boost na wewe una boost. Kahaba anavaa nguo za kubana na unavaa nguo za kubana. Kahaba anaonyesha bidhaa zake na wewe bidhaa zako ziko wazi. Mimi kuna watu leo nikutana nao barabarani hivi, najua hapa pakoje, najua huku pakoje. Nishaona, najua mistari ya mapaja yao. Unayaona tu kanisani. Nenda mjini huko utayaona. Kemea sasa wewe. Ni Yesu yupi mliyemwamini nyie watu? Ni Yesu yupi uliyemwamini? Yesu ambaye umemwamini wewe, anayekuruhusu wewe uvae nguo ambayo ni aibu. Nguo ambayo kazini kwako unakofanya kazi huwezi kuvaa, lakini kanisani unavaa. Kuna ofisi na sheria za mavazi. Usiingie na vazi hili. Duniani tu unawekewa sheria, usiingie na vazi hili. Lakini kanisani, free Pentecost. Unajua maana free Pentecost ni free. Unaingia tu, hujaelewa wewe. Hiyo kodi hujaelewa wewe. Yaani unazama tu. Mungu ametuonya hivi vitu mapema. Biblia inasema hivi, usiwepo na tabia yoyote ambayo hiyo itakuwa kwazo kwa mwingine. Nyie mnasema kuna wakaka wa watu wanajitunza, wanampenda Mungu, wamejilinda na mavideo ya ex, wamejilinda na vitu vya hovyo. Mnawaletea kanisani sasa ex wanaziona hivi. Kwa sababu wanaume wao wanasisimka kwa kufanyaje? Kwa kuona tu. Kukushika ni jambo lingine, cha kwanza naona tu. Mwanaume ashaona maziwa yako yamebusi namna hii, mapaja umemwekea wazi. Mwanaume watu walikuwa na concentrate na anamwabudu Mungu. Ashaona mzigo huu hapa afu umekaa wazi. Nini kinacho? Mmevaa machupi yamejichora huku. Maisha gani sasa haya? Na mnaenda mbinguni, hamvai nguo vizuri, hamvai nguo vizuri tu, mkaenda mbinguni tu mbona safi. Timotheo wa kwanza 2. Naomba nisome kuanzia 5. Kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, ambaye ni nani? Mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa yeye mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. 7. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyo takata, pasipo nini? Hasira wala majadiliano, si ndio? 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya. Mnataka nini sasa? Mnataka nini? Umeambiwaje? Imeandikwa kwa lugha ya kificho hiyo. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Haya sasa, mapaja yako nje umejisitiri? Mapaja yako nje umejisitiri? Umeboost, umejisitiri? Nguo yako ya ndani unaovaa imejichora pale mistari, umejistiri? Kodi nasemaje? Wanawake wavae mavazi ya kujistiri, wajipambe, wasikae ovyo, wajipambe. Lakini kwa nini? Kwa mavazi ya kujistiri. Yaani maana yake ni kwamba wanawake walikuwa sawa, ili andiko kwamba wanawake wasihubiri haimaanishi duniani kote, kwenye kanisa la Timotheo. Kwa nini? Walikuwa yani ukipangwa kwenda kuhubiri unakomesha, unapiga kukomesha. Kwa hiyo dhahabu zinawakawaka. Kanisa la kitajiri lile brother, dhahabu zinawakawaka namna hiyo. Kwa hiyo watu wanakuangalia hivi, wanaangalia nini? Dhahabu, vilemba vyako, nguo ulizopigilia. Mtu anaumia, aya, nikipewa nafasi ya kusimama mbele tamuonyesha. Na mimi nitavaa. Wanavunja kabati. So Mtume Paulo anaandika waraka, anaandika anasema kweli mimi ni mhubiri wa kimataifa na haki pia kuonya na nyie huko. Wanaume acha wahubiri, mikono iwe safi. Lakini wanawake hivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka. Yani adabu nzuri si kwa kusuka nywele.
Adabu nzuri haimaanishi kusuka nywele, kuvaa vizuri kiasi, hapana. Ila kwa vipi? Hapa 10 anasema bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaoukiri uchaji. So kumbe issue ya kuvaa vizuri ni kodi ya mbinguni. Wewe umevaa nguo ya fupi namna ile, pepo limelipuka, unataka kulitoa? Mchukue makusudi pale, dondoshe kitu, mwambie okota, bila kufanya fanya, bila kufanya fanya hivi, okota, inama okota. Haokoti. Angalia mama zetu wanavyovaa hadi raha. Nenda makanisani angalia mama zetu wanavyovaa raha, lakini mabinti wanavaa kwa kushindana. Na ukifundisha hivyo unaonekana wewe ndio umechelewa. Unaonekana umechelewa, wewe walini wewe? Wewe wakuja wewe umetoka kijijini nini wewe? Huku ni mjini. Of course ni kweli kwamba dunia tunaona imeendelea sana. Vaa unavyovaa, lakini vaa kwa kujistiri. Vaa suruali yako kama unavaa suruali kanisani, vaa suruali nzuri ya kitambaa nzuri, nzuri. Kuna suruali ya kike na ya kiume. Amesema mwanamke aseme mavazi yampasayo mwanaume. Sasa nyewe mnaona ni mavazi ya kawaida. Sasa nyewe na nyewe mjui maandiko vile vile. Sio theolojia yenu mmesoma wapi? Biblia inamaanisha hivyo, ilikuwa inamaanisha wakati wa vita wanaenda kupigana, mwanamke asivae mavazi ya kivita. Kwa sababu wanaenda kupigana vita ni kina nani? Ni wanaume. Someni Biblia vizuri, sio za Kiswahili zilizotafsiriwa. Someni Biblia vyanzo. So unaposema mwanamke aseme mavazi yampasayo mwanaume, hamaanishi suruali na shati. Wanaume walikuwa wakienda kupigana vita wanavaa mavazi ya kivita. So wanawake wasivae yale mavazi kwa sababu yanampasa mwanamume kwa ajili ya nini? Ya vita. Zamani wanaume walikuwa wanavaa suruali, wanavaa kanzu. Lakini vitani wanavaa suruali maalum kwa ajili ya nini? Ya vita. Nyie Biblia imesema wanawake wasivae suruali, sio hizi. Wanawake wanapenda kuvaa suruali, shoneni suruali zenu vizuri, zinazoacha mwili vizuri, zisiwachore. Leo na mwimbaji mmoja tena jana tu anaimba, mwimbaji mmoja wa kike anaheshimika sana, amevaa nguo imemchora hapa, unaona kabisa kitu pale unakiona hivi hiki hapa, na anaimba mbele za watu. Wimbo una upako sawa, lakini watu wanashuka na nini? Na mchoro. Na mtu akaandika pale, nimezuia macho yangu yasione, lakini nimeshindwa. Amevaa kuandika kwenye comment, nimezuia, yani kwa jinsi anavyoimba, nimezuia macho yangu yasione, niko sisi na upako, lakini nguo imechora pale, macho yangu yako pale. Unataka kuniambia kutoka nyumbani alikuwa hajaona? Alikuwa ameona. Hamna roho wa Mungu ndani. Imagine roho wa Mungu anakuambia kabisa usivae hivi. Usivae hivi. Lakini watu nani anayejali? Na tunataka kwenda mbinguni. Mbingu gani? Mgeukie jirani yako mwambie mbinguni sio kitambaa cheupe. Unajua kitambaa cheupe ndio watu wanavaga nguo za kujionyesha shepu, maungo na kamlima kidogo haka hapa. Na kamguu kabia sio kasoda haka. Huko ni wapi? Kitambaa cheupe na wapi hapa Morogoro? Samaki samaki. Mbinguni wanaenda watu wasafi. Do you know? Biblia inasema hivi, bila huo utakatifu hamwezi kumuona. Utakatifu hauanzii nje. Unaanzia wapi? Alafu hii sisi wa nje tujue unao. Tukutazama wapi? Nje. So kama mchungaji wako hajawahi kukuambia haya kwa niaba yake, kwa sababu yeye ni mwehu anataka sadaka yako hajakuambia, achana wehu wake, mimi nimekusaidia na kusaidia uende mbinguni. Vaa nguo ndefu safi ambazo unajua kabisa hata ni kitu kwa wakwe. Naenda bila shida yoyote. Amen. Acha mitego. Na ndio maana hamuolewi. Kwa sababu sasa tushaona kila kitu sasa, hatuwatamani tena. Tabaki hivyo, mwisho wa siku mtazaa tu mtaani, mtaishia huko huko. Amen. Amen.